Mtazamaji, inatarajiwa kunyesha katika maeneo mengi ya nchi katika muda wa saa 24 kuanzia saa 3 leo usiku. Karibu ni kujuze kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuna rasharasha za mvua na ngurumo za radi leo usiku. Maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuna rasharasha za mvua katika sehemu nyingi leo usiku. Kesho asubuhi ni kwamba tutaamkia manyunyu ya mvua katika maeneo mengi ya nchi, maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Wajir na viunga vyake, maeneo ya ziwa Turkana, maeneo ya Lodwar na vilevile maeneo ya Samburu. Pia maeneo ya Kisumu na Kisii kunatarajiwa kuwa na manyunyu ya mvua nyakati za asubuhi sawia na mwambao wa pwani. Tuangazie jinsi hali itakavyokuwa nyakati za alasiri, ambapo rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Nakuru na viunga vyake. Pia maeneo ya Lodwar kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Kitale kunatarajiwa kuwa na mvua itakayopisha vipindi vya jua. Rasharasha za mvua zinatarajiwa katika maeneo ya pwani. Na tuangazie viwango vya joto, ambapo joto litafikia nyuzi 37 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 26 na nyuzi 15. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa na kutakia usiku mtulivu.